Pewe sifa. Basi bila kupoteza muda tusimame ili mkaribishe mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Amen, amen, amen. Amen, barikiwe sana.
Bwana asifiwe. Imana ishimwe. Na wasalimu sana katika jina la Yesu. Mungu ametupa neema nyingine. Leo tumekutana tukiwa wazima. Mimi huwa nasema tumekutana ni bendera chuma, mlingoti chuma. Sema amen. Mungu awabariki sana waimbaji wote, watumishi wa Mungu. Nimefurahi kumuona Faraja Yandi. Barikiwe sana. Huyu jamaa yangu sana huyu, ila anipigiagi simu. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku nyingine, siku ya pili ya mwendelezo wa mafundisho ambayo tumekuwa nayo, na Bwana ameamua kuyatuma maneno haya kwa ajili yako. Ni maneno adimu kidogo kwa dunia ya sasa, lakini Mungu anataka kutukamilisha tuwe wakamilifu. Jamani, amina. Mimi huwa na challenge moja kidogo kwa wokovu wa sasa na wokovu wa zamani. Wokovu wa zamani walikuwa wanasema bora tufe masikini ila tuingie mbinguni. Haina haja ya kwenda shamba, haina haja ya kufanya kazi, tukae kanisani, tufunge na kuomba, tumngoje Bwana. Wewe, mimi nakataa hiyo. Mungu anataka twende mbinguni tukiwa matajiri. Yaani hapa hapa duniani tafuta hela mwanangu. Tena hakikisha unazipata. Amen. Sijui unanielewa? Bora vikosekane lakini umejaribu. Lakini kwa sababu tuna Mungu havitakosekana. Na sasa kwa sababu Mungu ametusisitiza tutafute, shetani hataki tupate. Milango anayoitumia kuzuia tusipate ndio hii tunajifunza hapa. Tukikomboa hapo hatutakosa kwa jina la Yesu. Na wale wanaotumia njia za giza kutuzuia tusipate hawatatupata kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kaa na Yesu vizuri, panga mipango yako vizuri, fanya kazi zako kwa imani, Bwana atakutokea. Wale mnaoniga tai na kufunga tu siku zote uwe kanisani, punguza na kufukuza kwa jina la Yesu. Tuna ratiba hapa kanisani, ibada ni Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Kama una maombi panga siku moja au mbili tu. Siku zingine uje hapa saa 10 asubuhi mpaka saa 9 tukuone shamba. Kama una duka kauze. Kama hauna chochote utembeza hata karanga. Jamani, msione shida. Mnaleta karanga mnateleka pale nje. Tukimaliza ibada tunanunua. Utapata hela. Tunaelewana vizuri eh? Kama unaamini niko rohoni, punga mkono kwa Bwana Yesu. Hata kama mchungaji wenu anawaambia, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, sawa. Tunautafuta ila na hera. Mungu wetu sio maskini. Amen. Mimi kanisani kwangu nimeanzisha kampeni. Yule mtu anayelipa zaka na anayetoa sadaka, kabla hajatoa nataka nijue anafanya kazi gani. Kwa sababu ngojeni niwaambie kanuni, sio kila hela unayoitoa madhabahuni ni ya kwako, ni ya Mungu. For example ni hivi, nikikupa mimi hela kutoka mfukoni mwangu kwamba ni muda wa kutoa sadaka, afu nikakwambia chukua katoe, ukaenda kutoa, umenitolea mimi. Hiyo hela sio ya kwako.
Sijui tunaelewana? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vile vile unaenda kukopa kausha damu, hela ya madeni, unaenda kuilipia zaka. Kausha damu hamna. Usipende kukopa kopa. Najua mwenye D mbili atanielewa, ila mwenye F hawezi kunielewa. Ninamaanisha nini? Usipende kukopa. Kidogo kidogo itaongeza mapato yako, na unapohakikisha umepata kidogo, zaka yako itakuwa na maana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninachohamasisha sio usitoe sadaka, toa sana, lakini pamoja na utoaji hakikisha tunapotoa ni ili madhabahu inene baraka, na ile baraka lazima itunafsishe sisi. Sasa inatunafsisheje? Si vitendo. Kama vitendo vitakuwa vichache, unaamka tu unaenda kukaa juani, unaenda kucheza bao, ohoho, tutasema maombi hayajibu. Kumbe Mungu anatenda, ila sisi ndio hatujui kanuni zake. Bwana asifiwe sana. Sijui tunaelewana wapendwa? Walionielewa sema amen. Kwa hiyo tunatafuta na pesa huku tunaabudu, tunafanya kazi huku tunaabudu. Bwana asifiwe sana. Lakini adui anayezuia mafanikio ya kazi zetu, ili uweze kumzuia lazima umjue na ujue mbinu zake. Kwa nini tunajifunza masomo haya? Ukombozi wa nafsi. Nilisikia wachungaji fulani, baba mchungaji, wakahubiri wakasema mtu huwezi kukomboa nafsi. Yule mtu aliyesema vile, nikasema hajui maana ya ukombozi na hajui kwa nini mtu anakombolewa. Jamani, ngojeni niwatafsirie hivi. Kuna ukombozi wa namna hizi, namna hizi. Kuna ukombozi wa Kristo Yesu kwa kanisa, lakini kuna ukombozi wa Kristo kwa nafsi ya mtu. Ukombozi wa Kristo Yesu kwa kanisa unatutoa sisi kwenye mikono ya shetani, ambapo hatukuwa na haki kabisa hata ya kuishi. Kuna wengine umezaliwa kwenye familia ambazo hata wewe unajua mababu ni waganga, ni wachawi, wamempa shetani familia na ukoo, wamemwambia yeye ndiye Mungu wenu, na wametoa makafara mengi, na hadi kwenye familia yenu kuna watu hawaolewi, kuna watu hawazai. Faida ya ukombozi wa Kristo kwa kanisa, unapookoka hiyo nila anavunja Yesu. Lakini baada ya kuokoka kuna haki zingine ili zirejee kwako ni mpaka wewe uamue kutia moyo, ufahamu, uelewe kwamba hiki kitu hakiko sawa, ni lazima nikishtukie na nidai haki zangu. Maana Mithali sura ile ya 13 mstari wa 23 Biblia inasema chakula kingi kinapatikana kwa ukulima wa maskini, lakini viko vingi vinaharibiwa kwa sababu ya dhuluma. Kwa hiyo tumeokoka, lakini usipojua nguvu iliyo kwenye huo wokovu, unadhulumiwa ndani ya wokovu, unaishi maisha yasiyo ya kwako. Sasa ukigundua hiyo haki inakombolewa, na cha kwanza kukombolewa ni nafsi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wanafunzi wa Yesu walifunguliwa nafsi. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 43, akawafunulia akili ili wapate kuelewa. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima wewe ndiye umfanye Yesu avifungue kwako. Sasa nyenzo mojawapo, Bwana anatutuma.
Kwa ajili yako. Sema amen. Naona naongea maneno magumu eti eh? Kuna mtu amenielewa, tuko pamoja? Punga mkono kwa Bwana Yesu namna hii. Barikiwe sana. Mimi sina ile injili ya pokea gari, pokea ndoa. Sina hiyo. Naomba unisamehe kwa hilo. Na usinihukumu, ndivyo nilivyoitwa. Nikikwambia pokea gari halafu halipo, nani muongo kati ya mimi na Yesu? Si mimi hapa. Kwa nini nikwambie uongo? Si nikwambie tu ukweli. Bwana asifiwe. Kwamba unataka magari, njia ni hii hapa. Piga hiki, piga hiki, vunja hiki, pita hapa utapata gari. Na ukipita unapata. Bwana asifiwe. Sasa hebu turudi kwenye somo letu. Somo tunalojifunza ni ukombozi wa thamani ya nafsi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ukombozi wa thamani ya nafsi katika jina la Yesu Kristo. Jana tulizungumza kwa utangulizi na tukazama kidogo. Kwa wale watu wasioelewa nafsi, nifafanue kidogo hapa. Nafsi ni nuru iliyobeba usamani wa uhai wa mwanadamu na hatima yake. Mungu alipoumba mtu, kabla hajamuumba, aliumba maisha ya mtu, aliumba hatima ya mtu. Target ya uumbaji ni kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, sio tu awepo kama mbuzi. Hapana, akatawale, akatiishe vitu vyote. Bwana asifiwe. Sasa ile target ya kutawala na kutiisha, lazima kiwepo kitu ambacho kitaangaza maisha ya huyu mtu, kitafungua maisha ya huyu mtu, kitamuonyesha huyu mtu, kitamcontrol huyu mtu kwamba hii ni mbuzi, hii ni mbwa, hii ni ng'ombe, hii ni kondoo, hili ni shimo, hii ni barabara. Kitu chenyewe alipofinyanga mtu kwa mavumbi, akapuliza pumzi ya uhai, Biblia inathibitisha huyu mtu akapokea, akawa ni nafsi hai. Maana yake nafsi hai, maana yake ni mtu anayejitambua, anayejua mimi ni nani, niko wapi, nafanya nini, changu ni kipi, kipi sio changu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya kuwa amepata ufahamu, Bwana Mungu akamnyenyua huyo Adamu, akamweka kwenye bustani yake nzuri inayoitwa Edeni. Alipomweka Edeni, akaanza kumkabidhi vitu. Anataja huyu tembo, huyu simba, huyu mti, mti gani, huyu nini, iki nini, mlima, udongo, maji, samaki, ndege gani, nsorogodia, inyoni, nini, anataja vyote. Alivyomaliza kuvitaja, Mungu akagundua huyu mtu sio mkamilifu, amechoka kutaja, inatakiwa apate msaidizi anayefanana naye. Bwana asifiwe. Ngoja nifafanue vizuri hii nafsi ilivyo. Kuna wengi wadada wengi na wakaka mnaomba Mungu awape waume na wake, si ndio eh? Lakini naomba nikujibu tofauti. Mke sio kitu cha kuomba, sawa eh? Wala mme sio kitu cha kuomba, ila ni lazima wewe uolewe, ni lazima wewe uoe.
Sijui unanielewa? Hiyo sio baraka. Mke sio baraka, wala mme sio baraka. Someni maandiko vizuri. Kwani Mungu alimbariki Adamu mke? Alimbariki? Ile ni covenant. Alisema hivi, si vema huyu mtu awe peke yake, ila nitafanyaje? Nitamfanyia, sio nitambariki. Bwana, wewe kama una mke hujakamilika. Utake usitake ni hivyo. Bwana asifiwe. Baraka ya kwanza ya mwanadamu ni mtoto. Ni mtoto, sio mke, sio mume. Kwa hiyo mke sio kitu cha kuomba, wala mume. Mimi huwa kwenye simu yangu hii kuna message zaidi ya 3,000 zinazoniomba niombee watu wapate waume, wapate wake. Ila mimi huwa nasema siombi. Siombi. Oya sinzenga. Kwani niseme uongo? Si niseme tu kweli. Hebu mwambie mwenzako tunajifunza hapa, usichukie. Naona kuna mtu ananuna mpaka anaanza kutishika sasa. Au twazenzerewe na babandi. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako mchungaji Katekela haombi uolewe. Ila ninasemaje? Nakumbusha Mungu kwamba Mungu, unajua huyu ni binti, ni msaidizi wa lijamaa fulani. Hilo lijamaa liko wapi? Limejificha wapi? Na lifichua kwa jina la Yesu, njoo. Yaani mke ni wa kusema wewe njoo. Bwana asifiwe. Ndio maana hata Ibrahimu wakati Isaka anataka kuoa, kwani walifunga maombi? Si mnasoma maandiko? Walifunga. Alisemaje? Alimwambia kijana wake kwamba nenda kule nilikopata mimi, ukanitafutie mke wa kijana wangu, ukatafute. Kwa nini? Sio baraka. Ukinielewa vibaya utajijua mwenyewe, ila ukweli ni huo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunachotakiwa kuomba hapo kwenye mke ni vitu viwili. Sawa wapendwa? Wanandoa wale ambao hawajaolewa, wanaotaka kuoa na kuolewa, omba vitu hivi. Moja, mkumbushe Bwana kwamba Bwana, huu muda wangu ni sahihi. Kuna vitu sasa vinaanza kufeli kwangu, ninataka sasa nimjue. Sio unisaidie, unirehemu, unipe. Yupo, alishakuwepo tangu ulivyoumbwa wewe. Kwa hiyo unatakiwa kusema nataka nimjue wa kwangu yuko wapi, na nisije nikaangukia hivi shakali shakali nivi zienge zienge, wakati lulu yangu ipo. Cha pili, weka vigezo unavyotaka wa kwako athibitishwe katika hivyo. Bwana asifiwe. Kigezo cha kwanza, awe mtu aliyeokoka kama wewe, mwenye hofu ya Mungu, anayeogopa kutenda dhambi, atakayekuwa baraka ya kwako na sababu ya wewe kuingia mbinguni kwa ushindi. Hicho ndo kigezo mama. Kigezo baba, awe mtu mwenye hofu ya Mungu, anayempenda Mungu na mimi, familia yangu, familia yetu na familia yao, na majirani wanaotuzunguka pamoja na kanisa. Kwa kuwa ukimpata mke au mume wa hivyo, hiyo ndoa ni paradiso. Lakini tatu, Mungu akupe mke au mume asiye na wivu.
Wa kimapenzi wala tamaa ya mali. Wivu wa kimapenzi ni mbaya na ndio unaua watu wengi sana kwa sasa hivi Tanzania kuliko hata corona. Sasa hivi mpaka leo hii simu zetu hapa hapa wivu ipo, hata Kabanga ipo. Tukikusanya simu, zile simu za kufukuza shida zina barabara. Zina barabara. Yaani ingekuwa ni mitaa. Kasulu Kigoma, Kigoma Kibondo, Kibondo Mvugwe, Mvugwe Titie. Inatoka inaenda hadi Uvinza, inapitiliza Tabora, inaenda Dodoma, inarudi, ndio inamaliza. Kufungua tu dakika 3. Anachokificha ni nini? Kesi. Wale wenye tule tu tu to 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 password. Tarakimu sijui 20 na ngapi. Kufungua tu message ni password ni kata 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 kata. Kwa nini? Anakataa kesi. Bwana atusaidie. Lakini ukipata mke au mume asiye na wivu wa mapenzi, unamwamini, anakuamini. Unampenda, anakupenda. Simu hata uiache hapo, hamna shida. Akipokea hamna shida. Ukipokea hamna shida, maana pepo la umaraya halipo. Bwana asifiwe sana. Lakini akiwa mwenye tamaa ya fedha, yani ni mtu ambaye akipata hera undugu unakwisha. Akikosa hera anajifanya kondoo. Mwingine unakuta kama ni mke, sikukuu na hivi Pasaka inafika, aone mwenzake amevaa waksi, yeye hana, hapaliki. Hiyo siku ni minuno ya hatari. Hizo maroho tunazitengeneza kabla hatujaoana. Unamwambia Mungu hivyo vigezo. Bwana asifiwe. Lakini sio Mungu naomba mke, Mungu umeniumba mwanaume, unajua nataka mke. Sasa hili nini? Kwani wewe si mwanaume? Nani atakutoa uwe mwanamke? Hamna bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitendo cha mtu kuwa na mke ni mfumo, sio baraka. Amen. Sasa ukiona ndoa haipo, tatizo nafsi haijatambua mke wake au imepotezwa kwenye ndoa yake. Bwana asifiwe sana. Ukiona unachumbiwa wanapita tu, au unaolewa mnazaa katoto mnaachana, mnaolewa. Hivi vitu sasa hivi naona hata kwenye mitandao sasa hivi vimeibuka sana, watu wanajisifia usingomadha. Usingomadha sio mpango wa Mungu, ni upagani wa umaraya. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kila Adam awe na Hawa, na wawe na Habili na Seti. Likizaliwa likaini, hiyo familia ina mkosi. Bwana atusaidie sana. Maana likaini lenyewe, Mungu wangu, linawaza kuua ndugu zake tu, watoa kafara. Lakini mpango wa Mungu tuwe wakamilifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Baada ya kuumba hayo, Mungu akaongea sasa kwenye nafsi hai ikiwa imekamilika, Adamu ana Hawa ana Eva. Mungu akamwambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia.
Mme wa hivyo hiyo ndoa ni paradiso,
Lakini akaongeza akasema, kwa kuwa mna akili timamu, nimewapa kila mche, kila kiumbe, majani ya mimea yote ni chakula chenu.
Tatu,
Nimewapa, maana yake ni vya kwenu. Alivyomaliza akawapa maonyo, anaonya nafsi hai kwamba kuna miti yote ya hili bustani kuleni, katikati ya hii bustani pale kuna mti ambao ni hatari kwenu.
Siku mkiula ule mti mtakufa. Anaambia hayo maneno nafsi hai. Asikudanganye mtu kukupotosha kwamba ile ni dhambi ya uzinzi. Hamna. Ulikuwa ni mti kweli. Kuna mtu mmoja aliniuliza swali akasema, sasa pastor, kama Mungu alikuwa mwema kwa Adamu, kwa nini akauweka ule mti? Ngoja nikujibu kabla hujaniuliza na wewe. Jamani, haleluya. Kuna miti ilikuwa hii katikati ya miti yote. Kuna miti miwili. Mti wa kwanza ulikuwa pembeni kidogo ya bustani, upande wa mashariki, yani mawio ya jua. Huu mti uliitwa mti wa uzima. Lakini katikati ya bustani ndipo ulikuwa huu mti wa mema na mabaya. Kila kitu huwa kipo kwa mfumo na kanuni. Ile bustani ilikuwa furaha ya Mungu kwa watu wake. Lakini ile bustani walioishimo kina Adam iliwakilisha mema ya wanadamu duniani. Lakini hii miti ilikuwa ni uchaguzi wa nafsi. Ni uchaguzi wa nafsi namna gani? Kabla watu hawajawepo, kulikuwepo vitu hivi. Kulikuwepo Mungu na malaika. Wale malaika walikuwa wanaufurahisha moyo wa Mungu. Lakini baadaye akatokea malaika mkuu alimaarufu Lucifer, akakosana na Mungu, wakashindana mbinguni, akatupwa. Ndiyo mwanzo wa kuzaliwa kuzimu. Akatupwa mpaka kuzimu Lucifer. Lakini alivyokwenda huko alifanya mashauri Lucifer ya yeye naye aitwe Mungu na aabudiwe na malaika, tena afanane na Mungu. Ukitaka uhakika wa haya maneno soma Biblia, kitabu cha Isaya sura ya 14 kuanzia mstari ule wa 11 mpaka wa 15, utayakuta haya maneno. Biblia inasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda, nitaketi juu ya mlima wa mkutano, nitakiinua kiti changu cha enzi, nitapanda mpaka pande za juu za kaskazini, nitafanana naye aliye juu. Kwa hiyo alivyojifananisha akajipa uungu. Ile selusi ya malaika aliyotupwa nayo kuzimu iliitwa waja wake, na hao ndio aliwapa nafasi ya majina, wanaitwa majini leo hii. Ukisikia jini, maana yake ni malaika wa pepo wa shetani anayetumwa kazi. Ukisikia pepo, maana yake ni roho ya shetani inayofanya kazi chafu za uharibifu. Ukisikia mzimu, maana yake ni malaika wa giza wa kishetani anayeishi kwa kufuatilia dhambi ya watu waliokufa tayari na kuitoa ile sura yao kuileta kurithisha walio hai duniani ili wafe kama wale walivyokufa. Ndiyo maana ya mzimu. Na mzimu una majina mawili, mkuli na mahurunati. Lakini kuna vingine unasikia vibwengo, nyamkera, makata. Hizi ni roho chafu, ni majini yaliyovishwa roho chafu ya uharibifu wa kunyonga, kukatili, kuharibu na kudhoofisha maisha ya binadamu ili tumaini lake liishe mbinguni. Ndio maana akija mkuri, akija huyu nyaburo, nyamkera, ukimkemea mtu mwenye nyaburo au nyamkera, lile pepo alihangaishi. Ukisema tu fire, yeah, yeah, nakuja, nataka damu, nataka damu, naenda, naenda, maana halina stamina, linaondoka haraka. Ila kemea jini sasa, natunua macho, lingine linaanza na kupiga ngumi, maana lina testament. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo hao malaika walipotupwa kuzimu, shetani yuko kuzimu, Mungu yuko juu, Ndani ya shetani kulikuwa na laana, na laana ni mauti. Lakini ndani ya Mungu kuna uzima, na huo uzima ni nuru. Kwa hiyo kwa kuwa mwanadamu ni nafsi hai yenye pumzi ya Mungu, vile vile lazima iwe na uchaguzi. Unaishije? Unaishi kwa shetani au unaishi kwa Mungu? Ndio maana mti wa uzima ulimwakilisha Mungu, mti wa ujuzi wa mema na mabaya ukamwakilisha nani? Shetani. Ukila mti wa uzima unaishi hufi, maana unaishi na Mungu. Lakini kila mti wa ujuzi wa mema na mabaya umempata shetani, mauti itaenda na wewe. Ndio maana kwa kuwa Adam ni mwana wa Mungu, Mungu amembariki, amemuumba kwa sura na mfano wake, anamfurahia. Kabla ya kumkabidhi dunia yote aanze kuenjoy maisha, anampa maelekezo kwamba kula vyote ila ule mti mwanangu usifanyeje? Usile. Siku ukila imekwisha, mimi na wewe uzima haupo, utakufa. Maana umehama kambi, umejiendea kwa shetani. Na ndiyo maana shetani akavaa nyoka. Kwa nini shetani hatumii vitu dhaifu, anatumia vyenye akili? Na nyoka anasifika alikuwa mnyama mwenye akili kuliko wote. Shetani alivyomvaa, kwani Biblia imesema alienda kwenye mapera? Alienda kwenye ule ule mti wa nini? Wa ujuzi wa mema na mabaya, ambao ndo mti wa shetani. Hawa na yeye kwa kuwa alikuwa rafiki wa nyoka, akawa anaenda kwa nyoka, anamuona nyoka yuko kwenye ule mti pale pale, sauti, sura ikawa nyoka, sauti shetani. Ikampotosha Hawa kwa maneno yanayofanana na kweli, kumbe uongo. Alipokula tu akaenda kwa Adamu. Adamu alivyokula tu, uwepo wa Mungu tayari kwisha. Hata leo hiyo miti kwenye ulimwengu wa roho ipo. Miti yenyewe ni nini? Moja, mti wa uzima ni kuutunza utakatifu, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni kurudi kwenye dhambi. Ndiyo maana Mungu ametupa chaguo la baraka na laana. Baraka ni kumpokea Yesu na kuyaishi maisha ya utakatifu, ila laana ni kumkataa Yesu na kuishi maisha ya dhambi, ambapo mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Lakini mshahara wa wokovu ni nini? Mbingu na uzima wa milele. Sasa ukisema Adamu na Hawa walizini, hauna ushahidi, wewe ni muongo na unamsaidia shetani kuhubiri. Bwana atusaidie. Ni fundisho kwetu kanisa. Naomba tuonyane kwa jina la Yesu. Naomba tuonyane kwa jina la Yesu, ili nafsi yako iwe na thamani. Kaa mbali na dhambi. Chonde chonde. Hebu mwambie mwenzako, kaa mbali na dhambi. Kuna dhambi za kukemea na kuna dhambi za kukimbia. Usijipige kifua eti una upako. Kuna dhambi hazitoki kwa upako. Ngojeni niwaambie, hamjui tu. Hawa waimbaji wakubwa hawa ndo wazinzi sasa hivi. Hawa wahubiri wakubwa wakubwa ndo malaya hao. Na kwa nini sasa hivi wanazini nao? Shetani amewapa mazoea ya wokovu. Anaona akihubiri anakemea pepo linatoka. Akihubiri injili watu wanaielewa. Akinena kwa lugha watu wanasema amejaa. Lakini anazini na anaiba. Kuna mwingine mpaka alipiga mke wake akamuua. Na ameacha maiti ameizika nyuma ya nyumba akaenda kuhubiri. Na watu wakafunguliwa pepo zikatoka. Ndio maana nakwambia usitishwe na miujiza. Usitishwe. Usitishwe.
Furahi majina yako yajulikane mbinguni. Hizi huduma tunafanya ni zamana tu, wala Mungu atakapotuhukumu hatoangalia hizi huduma, anatuangalia mimi Katekela kama mimi. Na ndio maana tusijivune kiburi eti kisa mimi ni nani, hata nijulikane dunia yote. Kama ni mwenye dhambi mbingu hazinijui. Ndio maana mimi nakwambia tuombeage sana sisi wachungaji. Mtuombee sana watumishi wa Mungu. Na wewe ujiombee ili tusije tukaanguka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Dhambi ndiyo hatari, ndio kisu kinachonyonga mtu aliyeokoka. Mimi nikwambie, usiogope wachawi, ogopa dhambi. Amen. Naongea na mtu ananielewa eh? Usiogope majini, ogopa dhambi. Usiogope ukimwi, ogopa dhambi ya uzinzi. Usiogope kuuawa, ogopa dhambi. Ukiogopa dhambi ukaishinda, hata mimi huwa nasema pastor, hata mtu anishuti risasi, kama niko salama rohoni na Mungu hajasema nife, ni haya risasi itanikwepa au itanipiga na sitakufa. Huwa namshuhudia sana huyu nani huyu Tundu Lissu. Sijui kama ameokoka au hajaokoka, anajua yeye. Lakini kwa kuwa siku zake hazijafika, risasi 10 na ngapi? 16 zimezama ndina kwenye mwili. Na risasi huwa ina sumu. Lakini mwamba ameugua mpaka leo hii, huwa tunasikia simulizi yake. Anadai, anasema na madaktari wake wanasema bado kuna risasi mwilini mpaka leo, ambayo walimwambia siku tukiitoa wewe hutatembea tena. Lakini si mpaka leo ni mwamba linatembea na linapiga nani siasa zake kama kawaida. Kama siku hazijafika hauendi kokote. Na ndio maana nataka nikwambie, usimpe shetani maisha yako kisa woga wako. Bwana asifiwe. Nafsi yako ni ya thamani. Wewe ni wa thamani sana kwa Bwana. Wewe ni mthamani sana kwa Mungu. Sasa jifanye mtakatifu ili Mungu atukuzwe ndani yako. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Nafsi ya mtu hii baada ya shetani kumdanganya mwanadamu, ushirika wake na Mungu ukapotea. Kilichotokea, kesi haikuwa na shetani na Mungu. Kesi ilibaki ya Adamu na Mungu. Cha kwanza, alipogundua ametenda dhambi, akasahau kutubu, akakimbia uso wa Mungu. Baada ya kukimbia, Mungu anamtafuta angalau atengeneze na yeye. Yaani Adamu ameshajificha, ila Mungu bado anafanyeje? Anamtafuta. Anampata, anamuita Adamu, Adamu, Adamu. Kwani unafikiri Mungu alikuwa hamuoni? Biblia inasema macho ya Bwana yako kila, ila alitaka nini Mungu? Hebu mwambie mwenzako, ili usalimishe nafsi yako. Usijifiche kwa Bwana. Usiseme uongo. Maisha yako ni wazi kwa Mungu na Mungu anakujua. Tubu tu kwa hofu na matengenezo, kwamba Bwana, mimi ni mwenye dhambi, typically nimekukosea, naomba unirehemu. Mungu ndicho anataka. Lakini kwamba sasa hivi baba mchungaji, nimeshangaa kuna makanisa mpaka yanachinja kuku madhabahuni eti dhambi zisamehewe. Ni mpaka kuna madhabahu ya kuchinja ng'ombe na mbuzi saa hizi, na damu ya Yesu ilishamwagika msalabani.
Bado watu wanachinja tu. Kuna makanisa yanachinja. Mungu hahitaji damu ya mbuzi wala kuku. Anahitaji toba. Anahitaji toba. Anahitaji matengenezo. Imeandikwa, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Nafsi zetu zitakuwa salama tukitengeneza. Amen. Sisemi kwamba hatuwezi kutenda dhambi. Biblia inasema hivi kwamba nawaandikia maneno haya ili msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tuna muombezi mmoja kwa Baba. Maana yake hata ikitokea bahati mbaya, ajali, ukatenda dhambi, kimbia kaungame kabla hakujazama jua. Tubu kabisa, lia kwa Bwana. Mungu ni mwenye haki, atakusamehe. Amen. Bwana asifiwe. Sijui unanielewa vizuri. Na kurudisha umjue Yesu wako anavyotaka uwe, ili uwe salama nafsi yako. Amen. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Nafsi ili isipotee, inatakiwa sisi tuwe vizuri na Mungu, maana Yesu ndiye mwa kutusaidia. Sasa alivyomwita Adamu, Adamu aliitika hivi: niko hapa Bwana, nalisikia sauti yako, nikaogopa na kujificha kwa sababu niko uchi. Akaulizwa, nani kakwambia kama uko uchi? Badala aseme nimekukosea e Mungu, nimekula tunda ulilosema nisile, likahamisha mada. Huyo mwanamke uliyenipa alinidanganya, likasahau kama lilisema huyu ni nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, likasahau. Ni kitu gani kinasahaulisha? Dhambi inaondoa kumbukumbu ya Mungu na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo nafsi ya mtu, chanzo cha kukamatwa ni dhambi zake mwenyewe. Bwana asifiwe. Dhambi zake mwenyewe. Na ndio maana jana tukaona dondoo mbili ambazo zinafanywa huyo mtu akishafanyaje? Akisha kamatwa hiyo nafsi. Amen. Kuna dondoo nyingine nikasema ya pili ile, anawekwa mbali na amani na anasahau nini? Mafanikio yake. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nizungumze hapa kidogo point moja ya muhimu sana ambayo itatuvusha katika eneo hili. Leo nataka nizungumze nguvu ya Kristo katika ukombozi wa nafsi. Hey, namasaya heze. Namasaya heze kabisa. Ila kwa kuwa nyinyi ndio mmekula muda wangu, na mimi najiongeza tu dakika hata 10 au tu 20 eti. Bwana asifiwe. Maana nyinyi mlisema saa 7 tumalize ibada, halafu mmenipa kipindi saa 7 kasoro. Kwa hiyo twende vizuri. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya Kristo. Tunaposema Yesu, nisikilize sasa vizuri. Tunaposema Yesu, sio mtu kama unavyofikiria, sio kitu kama unavyofikiria. Yesu ni mradi. Amen. Kuna mtu ananielewa? Narudia tena, Yesu ni wa mama pale. Bwana asifiwe. Wahuni kwa kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wa baba. Bwana asifiwe wa ndugu. Yaani naona hapa nilivyosema naongeza tu dakika 10.
Usingizi umeingia. Kanisa, Bwana asifiwe. Ehe, naomba tuende pamoja sasa. Tumemaliza sasa hapo kwenye utangulizi wa jana na sababu za nafsi kuharibika. Amen. Hebu tuangalie nguvu ya Kristo Yesu katika ukombozi wa nafsi. Sawa eh? Tuko pamoja? Jamani, si niliwaambia hata ukisema amina tunaenda pamoja tu. Bwana asifiwe. Yesu Kristo sio mwanadamu kama alivyokuwa, kwa sababu uwepo wa Yesu ulidhihirishwa kabla hajazaliwa. Na usichojua ni hiki: tangu Adamu na Hawa walipokula tunda kule Edeni, Mungu akaficha uso wasimuone. Tangu pale tayari project mpya ilianza ya kuwepo Yesu Kristo. Amen. Unaposema neno Yesu, umetamka vitu hivi vitano. Amen. Moja, umetamka huruma ya Mungu kwenye nafsi ya kibinadamu. Huruma ya Mungu kwenye nafsi ya nini? Ya kibinadamu. Alisema hivi Yesu mwenyewe, mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yaani ni mkombozi. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaposema Yesu. Na ndio maana nataka nikwambie, ukiumwa, wachawi wamekuloga, hata mchungaji simu yako hapokei, unalia peke yako kitandani, acha kutaja mwenyekiti wa kitongoji, acha kutaja mama yako wala baba, taja Yesu. Ukitaja Yesu umetaja huruma ya Mungu kwenye ukombozi wa nani? Wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Lakini ukitaja Yesu, pili, umetaja nafsi ya Mungu, ushirika wa urafiki na mwanadamu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee. Na ye mwenyewe mwamba akasema, ninyi sio watumwa ila ni rafiki zangu. Aliyempokea Yesu alimpa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tatu, ukimtaja Yesu umetaja jina la Mungu. Jina, ili kwa yeye kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana, kwa utukufu wa nani? Wa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Lakini nne, ukitaja Yesu, hilo sio tu mtu, sio tu kitu, ni roho, yaani ni neno la Mungu linaloumba chochote unachotaka kiwe kwenye maisha yako. Hapo mwanzo alikuweko, naye neno akawa kwa Mungu, na huyo neno akawa Mungu mwenyewe. Utajuaje kama huyo neno ni Yesu? Amefafanua mstari wa 17 na wa 18 kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Anasema maana torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na hiyo kweli imekuja kwa mkono wa neno ambaye ni nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo maana yake ukisema katika jina la Yesu ninavunja, hilo neno ni Mungu mwenyewe anavunja, na hakuna nguvu iliyo juu ya nguvu ya Yesu. Kwa hiyo ukiwa na Yesu, tembea kifua mbele, tembea kibabe. Acha kujiona wewe ni maskini, acha kujiona wewe ni wakurogwa, acha kujiona wewe ulishaonewa, acha kujiona wewe huwezi. Ukiwa na Yesu unayaweza yote katika yeye akuwezeshaye na kwa kutia nguvu. Haleluya, Haleluya! Tano, ukimtaja Yesu umemtaja Mungu mwenyewe direct, bila agent wala wakala. Ukimtaja Yesu umemtaja Mungu mwenyewe. Ndio maana mimi huwa niko free. Mtu akisema Yesu sio Mungu, namuuliza Yesu ni nani? Yesu ni mwana wa Mungu, nashangilia. Amen. Yesu sio Mungu, ni nani? Yesu ni mtume. Sawa? Ni mtume aliyekuja kutafuta kilichopotea. Amenipata, nilikuwa nimepotea. Bwana asifiwe sana. Ila tunakosana ukisema ni mwizi ambao na kuuliza aliiba ya baba yako kwenye randa yenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisema Mungu hakuzaa, Mungu hakuzaa, Mungu hakuzaliwa, kuna andiko limesema Mungu alizaa. Kuna andiko nikuonyeshe, lipo. Mimi nimesema ndiwe mwanangu mpendwa, mimi leo nimekuzaa. Halipo? Lipo eh? Wanaoungana na mimi nyosha mkono hivyo. Sasa je, takutafutia mzee, lipo. Kwa hiyo ni kweli Yesu ni mwana wa Mungu kweli. Bwana asifiwe sana. Ni kwenye kitabu cha Warumi, takutafutia tu. Kama sio Warumi, Korinto hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa unapomtaja Yesu, yeye ndiye mwenye uzima, yeye ndiye nuru ya watu. Hiyo nuru yake inang'aa gizani, wala giza alikuiweza. Nisikilize vizuri. Nafsi ya mtu tunaposema imekamatwa au imeibiwa au imefungwa au imepotezwa, imekamatwa, imefungwa, yaani amani ya mtu halisi haipo. Kinachokuwa kimefanyika ni kwamba imefichwa gerezani, kwenye gereza la giza. Sasa mtu huyo anapompata Yesu, Yesu si ni nuru? Hiyo nuru inang'aa gizani. Kwa hiyo Yesu tayari anakwenda mwenyewe kwenye hilo giza na ananyang'anya vyote vilivyoibiwa. Akichomoka anatangaza, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na Biblia imesema hata alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Haleluya, haleluya, hey! Mimi huwa nasema hivi, hata maombi tunayoomba tuyapime. Kuomba sana sio kujibiwa, ila kuamini Yesu ndiyo kumebeba majibu. Omba lakini ongeza imani kwa Yesu. Mimi huwa naamini hivi, hata nikiomba dakika 5, imani yangu kwa Yesu inapoongezeka, napokea kuliko hata nilivyoomba. Maana yeye mwenyewe alisema hivi kwamba aliye na bwana harusi ndiye anakuwa nani? Bibi harusi. Si kuna wanafunzi walimwambia tufundishe kuomba na sisi. Akawaambia nyinyi hamwezi kufundishwa na mimi kuomba kwa sababu mko na wenyewe ambaye anaombwa. Kwa hiyo ukiongeza imani katika Kristo na ukawa na Yesu, yeye anakupa nguvu ya kuishinda milango ya kuzimu. Hata wakinena rana, ile rana inageuzwa, inatokea baraka. Amen. Hebu tusome tu dondoo moja hapa. Kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana. Injili ya Yohana. Sura ile ya kwanza, mstari tu wa 12 na wa 13.
Soma.
Amen. Amen.
Soma tu. Utasikika.
Tunasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza
Mstari wa 12 na wa 13.
Wa 12 hadi 13 katika jina la Yesu.
Amen.
Bali wote waliompokea,
Bali wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo
aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu,
wa kufanyika watoto wa Mungu.
ndio wale waliaminio jina lake,
Ndio wale wanaoamini jina la Yesu.
Waliozaliwa
Wamezaliwa sio kwa damu,
si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya
wala sio kwa mapenzi ya mwili,
si kwa mapenzi ya mtu,
wala sio kwa mapenzi ya mtu,
bali kwa Mungu.
bali kwa Mungu. Jamani amina. Jamani amina. Sasa anahusikaje Yesu kwenye ukombozi wa nafsi? Anahusika hivi: ukimpokea, ukamwamini, ukaishi naye, anakupa uwezo. Sawa wa kufanyika mtoto wa nani? Maana yake ukifanyika mtoto wa Mungu, uwezo wa kimungu unakuwe nao. Ukiwepo nao, maana yake ile roho ya uzima ya Kristo inakuwa na wewe. Ile nguvu ya ushindi inakuwa na wewe. Ndio maana kuna mtu mmoja anaitwa Petro, alipotambua Yesu ni nani, akamtaja kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alimwambia nini? Heri wewe, sio mwili wala nyama vimekufunulia, bali ni Baba. Na mimi sasa nakuambia nini? Wewe ni nini? Petro, yani ibuye, jiwe lisilogongwa, jiwe linalojitegemea, ukiliweka kwenye msingi linajenga sawa sawa. Kwa nini? Imani yako ni kubwa, imemjua Yesu ni nani. Halafu anasema na juu ya mwamba, mwamba ni imani, yani jiwe linalobeba Petro, imani ya Kristo, nitalijenga kanisa, yani tumaini lenye uzima la Mungu ndani ya mtu, wala milango ya kuzimu ambapo tunasema ni mapepo, yani wachawi, wala rana, wala magonjwa, wala mizimu, wala hofu ya adui haitalishinda. Hey! Na anasema nami nakupa funguo. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, pokea funguo. Wewe uliye pamoja na mimi kwa neno hili, pokea funguo za nafsi yako. Pokea funguo za uzima.
Amen.
Pokea funguo za mbinguni.
Amen.
Na hata za duniani.
Amen.
Utakalolifungua duniani na mbinguni lifunguliwe.
Amen.
Piga kelele kwa Yesu, sema ye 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 ye.
Amen.
Sema yes.
Amen.
Hapo sasa mimi ndo huwa natembea kifua mbele, nasema I am son of God. Bwana asifiwe. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Nina kiburi cha jina la Yesu. Na Yesu tena alisema hivi, Baba yangu anatenda kazi, na hata sasa na mimi ninatenda kazi. Na kwa sababu hiyo tembea kifua mbele ukijua hata kama walikuroga jana, leo hautarogeka tena. Hata kama walichimba kaburi ili wewe uzikwe, leo hautazikwa.
Amen. Amen.
Walisema hautatoboa, wataona unatoboa.
Amen.
Maana Kristo Yesu yuko na wewe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nataka nikutie moyo. Kazi ya Yesu ni kubadilisha mashauri, ni kugeuza mashauri. Badala ya mauti uzima, badala ya magonjwa uhai, badala ya umaskini utajiri. Amen. Asante sana, asante sana.
Chombo cha matoleo kiko wapi? Chombo cha matoleo kiko wapi? Tunampa Bwana. Tunampa Bwana. Leta, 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 leta. Vinga giza, vinga giza, vinga giza. Haya, asante. Sema amen. Haleluya. Yesu pale akafika kwenye lango la mji wa Naini, akakuta kakijana kamebebwa, wanakapeleka kukazika. Unaona hiyo hela ni yangu, tunzie tu kwenye sadaka. Yesu umenipa ya soda. Kwa hiyo usikwazike, iko rohoni. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Akakuta yule kijana anabebwa aende azikwe. Familia ina msiba, mama yake amezimia, wananzengo wanalia, mtaa wote unalia. Wanasema alikuwa mwana pekee wa mama yake, anapendwa na mama, tunampenda sana, Mungu amempenda zaidi. Wanabeba wakazike. Yesu anaingia langoni, alivyowaona tu akamwambia, oya, stop, stop. Walijua walikuwa wanajiuliza, unaoga umbeki? Unataka afanye nini? Unataka ufanye nini? Akasema stop, stop. Akamfuata mama mjane. Mama amezimia, analia, insevu yakabonge yakuse, mwana wanje, mwana wanje. Yesu akasema, we mama subiri, acha kulia, acha kulia. Najua wale wabaya wangemuuliza, who are you? Wewe nani? Unataka nini? Lakini Bwana hana maswali. Hana maswali. Yeye ni bendera chuma, mlingoti chuma, mwamba ulioshindikana. Akashusha lile jeneza mpaka chini, wakafungua lile jeneza, wakaona kamaiti kamekaa tu, kamedea tu. Yesu hana hamna hata cha kunani, akakamata. Akasema, wewe kijana, nakuambia amka. Pale pale nguvu ya mauti ikapotea, roho ya msiba ikapotea, matanga yakaisha. Kijana akaamka. Wakasema leteni chakula, wakachukua chakula wakampa kijana akala. Yesu akasema toka kwenye jeneza, dogo akatoka mle. Halafu Yesu akasema mama yake njoo, chukua mwanao. Mama akachukua. Watu wote wanaogopa, wanasema hii ni nini? Mbona hatujawaiona? Huyu ni nabii mkuu. Lakini sikiliza, ndio jina la Yesu lilivyo. Na nataka nikuibie siri. Sio tu wewe kuibiwa au sio tu wewe kurudisha vya kwako. Wewe una uwezo wa kurudisha na vya wengine. Yaani wewe unaweza ukaizuia mauti isikuue, lakini isiue na watu wengine. Unaweza. Bwana asifiwe. Wakati corona imekuja, mimi nilikuwa mhubiri mmoja aliye kinyume na wahubiri wengine. Sikuwahi mimi kuvaa barakoa. Sikuwahi mimi kutumia sanitizer. Wala mita moja distance sikuwahi. Tena kilichokuja kutokea cha ajabu, nikapigiwa simu watu wanne wamepatwa maambukizi ya corona na wanapumua kwa shida. Nikiwa nahubiri nje, mkutano wa nje Nyakanazi mwaka 2020, ilikuwa mwezi wa pili. Nikiwa pale Nyakanazi nahubiri injili, nikaitwa. Ilikuwa mwezi wa kama watano hivi, kwenye viwanja vya shule ya msingi Nyakanazi. Nikaitwa, nikaambiwa simama hapa waombee wale pale wamepangwa, waombee wana corona. Nikasema oya, ukiwa na Yesu hakuna sheria. Yeye ni nuru inayong'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mimi nawasogelea, nikawasogelea, nikawashika. Rafiki yangu mmoja pale tulikuwa naye pamoja na wachungaji kama wane na mwangalizi wetu pale wa TAG. Walivyoona nimemshika mmoja, nikasema Yesu wangu, Yesu wangu. Wakarudi nyuma. Nikaona mmoja anamwambia mchungaji wangu, rafiki yangu mzee Kaliwabu, akamwambia amemshika, hakikisheni akimaliza kuomba tu sanitizer iwe karibu. Nikaomba, nikaita Yesu, nikaita Yesu. Watu wa Nyakanazi hii wanaikumbuka. Nilipoomba wale watu wanne wote wakapona pale pale. Walipopona Nikawaambia sasa hawa wamepona, mimi ndo niumwe. Haumwi mtu, bendera chuma, mlingoti chuma. Gusa unateshika uvimbe, mtu mzima atishiwi nyau. Tukatoka, wakaniambia mtumishi wewe, mtumishi. Nikasema wewe, naenda hata mkutanoni. Kama muamini acha mimi nikaoge, alafu nikimaliza ili niende niombee, wasiseme nimewaambukiza corona. Nikaenda nikaoga mwanangu fresh kabisa. Nikajipaka na tumafuta tuzuri. Nikavaa kasuti kangu. Nani atajua kama nimekumbatia wenye corona? Nikarudi mkutanoni fresh. Piga injili. Wakaokoka na wengine wengi, na mama kamoja kalikuwa kakipofu kakaona. Tayari miujiza ile ya corona ikafutika, ikatokea ya kipofu kuona. Mambo yakawa mazuri. Tangu hapo hao watu walipona na mimi hapa Kabanga. Ninyi hamjawahi kufuatilia roho inayotesa mji wa Kabanga. Hapa mnateswa na uchifu satanisti. Huu uchifu satanisti unawalazimisha nyie wote muwe sawa sawa maisha. Yaani hata uanzishe shughuli za maisha za kufanikiwa, unaenda ukifika mahali fulani unarudi nyuma, unarudi nyuma, unarudi nyuma, unakuwa vile vile kama na wengine. Sasa hiyo roho inaweza ikaondoka, lakini kwa kukemea. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa natafakari, Roho Mtakatifu akanipa ufunuo mmoja. Hili kanisa, kwa sababu tuko hapa, hili kanisa ndio taa katika kijiji chote cha Kabanga. Yaani kuna makanisa mengi hapa, ila hili kanisa hili ndio taa inayoamsha kijiji chote cha Kabanga. Lakini huwa mnakuwa na uwepo wa Mungu, mambo makubwa yanatokea, halafu yanazima zimi zimi, yanarudi kuwa kama wengine. Sababu ni moja, sio kwamba hamna imani, mnayo, hamjapiga huo uchifu. Baba mchungaji, muupige. Nitakupa maelekezo tu kidogo, tupige huo uchifu hapa. Mtashangaa watu magari yatapaki hapo. Yaani kile mnachokiombaga kinajibiwa. Ila ule uchifu wa hiki kijiji cha Kabanga unawafanyaje? Unawadidimiza. Ni uchifu satanisti. Una kalenda 5. Lakini kalenda zinazowazuru nyinyi ni 3. Kalenda ya alfajiri swalatul asri, lakini kalenda ya mchana swalati Jumaa, lakini kalenda ya tarawih ndio inayowatesa nyie. Ambapo mkizivunja hizo kalenda mtashangaa, yani nu mwana soma atakuwa kichwa sio mkia. Na rada zake ina minara ya majini miwili, mmoja huko huku, mwingine huko huku. Mwanzoni kabisa mkijiji hiki. Kwa kila mtu anayeingia humu hawezi kubadilisha tabia ya hapa, maana na yeye analazimika awe kama hawa. Na sio nyinyi wala nyinyi hamjua, ila ni roho iliwekwa zamani na machifu waliokuwa wakitambikia. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Sasa ule uchifu satanisti, swala asili ile, wanachokifanya ni kitu kimoja. Kila saa 10 alfajiri waga wanaenda kwenye viwanja vya shule, nyuma ya shule ya hapa Kabanga, wanawasha moto, wanawasha ngozi ya mnyama nyani pamoja na mbwa. Ule moshi unavyotembea, wanatangaza laana kwa wale watu wote wenye maono ya kuleta mabadiliko kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo wanazizima nafsi, hata kama kuna mipango. Najua napoongea hivi kuna mtu ananielewa. Kuna vitu huwa unaweza ukakipanga leo kwamba kesho nitakifanya, lakini inafika kesho wakuibagie na unakiacha. Unakuja kukumbuka kama ulipanga, ulishapoteza muda na uwezo wa kufanya hauna tena. Ile saa 10 alfajiri mpaka saa 12:30 huwa ndiyo hiyo mitego inafanya. Hata na leo niliwasikia wachache walikuwa wanajaribu kutega tena, wakakosea barabara, wakapita karibu na mahali tunakolala. Bwana atusaidie sana. Lakini saa 7 hii, saa 6:30 hadi saa 7 ni masaa ambayo wanamkabidhi shetani hiki kijiji. Kwa hiyo nyinyi waombaji mmekariri kuomba saa 10. Hiyo saa 10 baba bisiye. Rudisheni masaa nyuma, anzeni kuomba saa 5. Pigeni pigeni mpaka saa 8. Kwa muda wa siku 7 tu mtashangaa anga open. Hawatakaa wachawi humu tena. Lakini swala tarawih ni saa 2 kamili usiku mpaka saa 4 ndio wanajadili.
Hata hii hospitali hii, juzi nilitembelea pale. Nilipotembelea pale nilichokiona nikasema wewe hivi hapa wanajua kweli kinachoendelea humu? Isi wanajua kweli hawa watu? Yaani ikifikaga saa 3 usiku wachawi, yani hiyo siku tulikutana pale, tulienda pale, tulipita tu tukakutana na wachawi 6. Wana relax tu mitaani tu, humo humo tu hospitali, pamo tu. Na hadi tukakutana na mgonjwa mahututi anapelekwa. Yaani anapopelekwa kwenye kona kabisa wanapompitisha, urozi kwako itaendae. Lugha ya Ruseka. Nikajiuliza, hivi kweli hawa wanaona? Ile saa 3 hadi saa 4 huwa ni vikao. Wanajadili leo afe nani, leo ateseke nani, leo hela za nani tuchukue, leo mtoto wa nani tumharibu akili, leo nani afeli maisha, leo ndoa ya nani ivunjike. Saa 3 hadi saa 4 usiku. Hiyo ndo kalenda hizi tatu. Bwana sifiwe. Ila malango ya kalenda ni saa 6 kamili hadi saa 7:30 kwenye hiki kijiji ya usiku. Kwa hiyo ukiweza tengeneza timetable kwenye siku kwa muda wa siku 7. Piga saa 10 alfajiri mpaka saa 12. Saa 6 kamili mchana piga mpaka saa 7:30. Alafu saa 1 anza maombi jioni, piga mpaka saa 4, saa 5. Saa 6 tena anzisha, vunja malango ya kuzimu, onda kura nyene kubita. Utashangaa wewe utatoboa. Na naomba nikutie moyo, naongea haya kwa sababu nimemnena Yesu anavyofanya kazi na anavyosaidia watu. Jipandie tu kwa Yesu. Uwe mzuri kwa Yesu. Mtafute Yesu sana bila shida yoyote. Usijichanganye na chochote, kaa vizuri na Mungu. Halafu omba maombi haya, wewe utakuwa mfano katika jina la Yesu. Na mimi ninakuombea neno moja Yesu alilotuombea. Alisema siombi uwatoe ulimwenguni, bali uwalinde dhidi ya yule mwovu. Nami nakuombea, najua nafsi yako iko salama, ila Bwana akuimarishe ukapokee haki zako na ufunguo wa funguo za rohoni zikakumilikishe baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Simama juu. Simama juu. Kuna mtu amekwazika? Ni shetani peke yake. Maana hapa tumemuumbua shetani tu kazi zake. Na ikiwezekana hii ni saa 7, unaonaje tupige? Tupige tusipige? Sasa naomba nikutajie majina. Majina ya kupiga. Sawa eh? Kuna jini mmoja anaitwa Alishomiri. Huyu Alishomiri, narudia tena, Alishomiri. Alishomiri ni jini mkuu anayetawala anga, akizuia watu wasipokee thamani zao kwa Mwenyezi Mungu, akizima maono ya watu, akizuia na kuwafanya watu wawe wavivu wa kufuatilia haki zao za mwilini hata za rohoni. Huyo ni jini, tumchape, tumchalaze kwa jina la Yesu, na mawakala wake tuwapige. Jini wa pili tumpige mchana huu, anaitwa Malinarimoto. Hebu sema Malinarimoto. Ni kama majina lugha ambayo ngumu kidogo. Malinarimoto. Huyu jini Malinarimoto ndiye anayewafanya watu wote kusahau mafanikio. Ndiye anayesababisha ugomvi ndani ya ndoa na kuwafanya wanandoa wachanganyikiwe ili wafilisike. Ndiye anayerarua vijana wanaoajiriwa kazi, wanakataa kufanya kazi, wanatoka kazini. Wanaosoma chuo wanaacha chuo, wanaosoma shule wanaacha shule, wanaouza duka wanaacha, wanafuta hela wanapoteza. Huyu na huyu ndiye huwa kwenye vijiji vyenye nyumba za nyasi au maduka. Huyu ndiye anayechomaga mali za watu ili wafilisike. Hata pale Kariakoo kuna gorofa lile liliunguaga moto, ule ulikuwa uchawi peke yake, ni jini Malinarimoto aliyetumwa pamoja na Shatua Limufirisi. Kwa hiyo piga hili jini, maisha yako yatafunguliwa. Sema amen. Lakini jini watatu tumpige, lakini hata usiku ukiamka piga, na kesho asubuhi kabla ya kutoka ndani piga. Huyu anaitwa Mahurunati. Mahurunati.
Huyu mahurunati ni jini anayeunganisha maisha ya mtu na roho za mizimu au roho za wafu, nguvu za mauti. Haujawahi ota ndoto kwamba uko vijijini, uko kwenye masebura unalima? Kama umewahi ota hiyo ndoto, ujue haikuwa nzuri, hata kama unaendaga haikuwa nzuri. Ndoto ya kuwa vijijini maana yake ni kukurudisha kwenye maisha ya umasikini, uombaomba, usio na thamani yoyote kwa watu, yaani mtu wa kudharaulika na kukataliwa na kila mtu. Jini anayehusika ni huyu Malinalimoto. Haujawahi kuota unaongea na mtu aliyekufa, mara mnapiga story, mara anakukimbiza, mara anakuomba hela, mara anachukua vitu vyako. Hiyo ndoto maana yake maisha yako yanaambatanishwa na nguvu za mauti. Lakini ukiota tena uko shuleni, shule ya msingi au sekondari, unaandika mtihani unafeli, mara unaandika hukusanyi, ujue nafsi yako imeshakamatwa na hivyo vifungo. Struggling, yani roho ya kuto kufanikiwa, delay, roho ya kuchelewa imeambatanishwa na maisha. Kila utakachokifanya hakitaleta matokeo. Lakini kuna mwingine unaota uko uchi, uko uchi, huna nguo, maana yake huna kinga ya kukulinda dhidi ya maadui. Kila mchawi anakuangia tu, huna nguvu. Lakini kuna mwingine unaota uko chooni, uko chooni, uko kwenye choo kichafu, mara unapakwa mavi, unajipaka mavi, mara unatembea kwenye tope, unateleza, unaanguka, unaamka tena. Ujue maisha yako yameambatanishwa na hasara za kuzimu. Yaani mavi ni hasara ya majuto ya kuzimu. Kila kitu utakachokifanya thamani yake haitakuletea wewe, ila itafanikisha vitu vya kuzimu, yani wachawi. Mungu hapendi tuteseke hivyo, hapendi. Ndio maana project kubwa alimtuma Yesu kwa ajili yetu. Naomba tulitumie jina la Yesu leo kuyavunja hayo. Biblia imesema kuna andiko moja tusimame nalo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa azivunje kazi zote. Hebu sema, sema tena kwa sauti, kazi zote za shetani.
Za shetani.
Sitarajii kuona mtu mmoja atashindwa kuomba. Hapa ni vita sasa. Iwe umeibiwa, rudisha. Iwe hujaibiwa, rudisha. Hapa waliotekwa tutawajua. Pepo zitatoka hapa na hatutawekea mtu mkono, maana Bwana atashuka mwenyewe kama alivyo. Sema amen. Fundi mitambo, ile biti ya kuabudu ipo. Ehe. Asante sana. Nataka sasa, naomba ona hasira juu ya shetani. Ona hasira juu ya shetani. Nafsi yetu Mungu ametupa kwa sababu ya wokovu. Lakini je, ile haki yetu kama wana wa Mungu tunayo? Tunasakamwa na adui. Na kama Bwana aishivyo, yeye amedhihirika kwetu. Tukimpokea yeye anatupa uwezo. Sisi sasa ni wana wa Mungu. Tutakalo litamka kwanza limekuwa. Tutakalo liumba limekuwa. Kuna mwingine huko hapa, watoto wako hawaeleweki, wamemezwa na shetani. Leo unalo neno, tamka kwa ajili ya watoto wako. Tamka kwa ajili ya hiyo ndoa yako. Tamka lolote kwa ajili ya familia yako. Roho Mtakatifu yuko hapa, atarejesha kila kitu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Hakuna biti. Ehehe. Ya vyombo vya zimye. Aili, acha tuimbe akapela.
Yes.
Funika macho yako. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa, alilipa deni zangu kwa gharama, kwa gharama, gharama ya mauti.
Deni langu kwa gharama ya mauti,
Alilipa, alilipa deni,
deni
gharama
Kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
ya mauti, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti.
Ndio Yesu.
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa ipa. Paza sauti yako kwa Bwana sasa. Kwa gharama
Gharama ya mauti alinipa deni langu, kwa gharama ya mauti,
ya mauti alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Msamaha, msamaha
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Funika macho yako, tamka maneno haya kwa ushindi na kisha tuingie vitani. Sema, asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni rafiki yangu.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni rafiki yangu.
Umekuja kwangu leo na umenifunulia siri ya nguvu zako na ukombozi wa nafsi yangu.
Umekuja kwangu leo, umenifunulia siri ya nguvu zako na ukombozi wa nafsi.
Na ni kweli unajua, e Bwana,
Na ni kweli unajua, e Bwana,
vile shetani alivyoharibu thamani yangu
vile shetani alivyoharibu
kupitia agano alilolifanya na kijiji hiki bila ya mimi kujua.
kupitia agano alilolifanya na kijiji bila mimi kujua.
Na ni kweli yako mambo mengi
Na ni kweli yako mambo mengi
ninayaona mbele yangu, lakini wakati wa utimilifu
ninayaona mbele yangu, lakini wakati wa utimilifu
mambo hayo yanafichwa.
mambo hayo yanafichwa.
Ni chakula kingi kinapatikana, lakini kingi kinaharibika
Ni chakula kingi kinapatikana, lakini kingi kinaharibika
kwa sababu ya dhuluma.
kwa sababu ya dhuluma.
Mimi sikujua, kumbe shetani anaiba haki zangu, anaiba mali zangu, anadhulumu familia yangu, anadhulumu uchumi wangu, anadhulumu ndoa yangu, anaiba elimu yangu.
Mimi sikujua, kumbe shetani anaiba haki zangu, anadhulumu familia, anadhulumu, anaiba elimu yangu.
Leo, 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 kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu umedhihirishwa, uzivunje kazi zote za mashetani.
Leo chini nadhihirisha zivunje kazi za mashetani,
Ninazivunja, ninazivunja hizo kazi, hizo kazi za mapepo, hizo kazi za shetani, hizo kazi za kichawi, hizo kazi za majini juu ya maisha, juu ya pesa, juu ya uchumi, juu ya familia, familia yangu na mali yangu, kwa jina la Yesu.
hizo kazi za mapepo, kazi shetani, kichawi, hizo kazi majini, juu ya maisha, juu ya pesa, juu ya uchumi, juu ya familia, familia yangu, mali yangu, kwa chini.
Hebu vunja sasa, vunja sasa, vunja sasa, vunja, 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 piga
Ndio, tunavuta, tunavuta, tunakanyaga, tunakanyaga kila chochote cha shetani katika maisha yetu.
kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tunaharibu madhabahu ya shetani katika maisha yetu katika jina la Yesu.
Maana imeandikwa, hapatakuwa, hapatakuwa, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote, siku
Moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto lao uwake na
Maisha yako.
Madhabahu ya shetani, tunakataa kuonewa, tunakataa kushambuliwa, tunakataa
Vunja, piga, fyeka, piga, vunja kwa jina la Yesu.
ibilisi, tunakataa maisha ya umaskini, tunakataa maisha vifungo, na tunaomba ufungulivu siku ya leo, mchana kwa leo,
Ile roho ya umaskini, ile roho ya umaskini iliyoambatanishwa na maisha yako, ile roho ya hasara, zile ndoto chafu zile, zile ndoto chafu zile, vunja hizo ndoto, futa hizo ndoto, hiyo mihuri, hiyo mihuri hiyo, hayo maagano, hayo maagano ya uharibifu, hiyo mikataba ya mapepo, ya majini, vunja, piga, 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 piga kwa jina la Yesu aliye hai.
tunaomba ufungulivu, tunaomba ufungulivu Baba, tunavunja kila chochote cha shetani, tunaharibu mambo ya kishetani yote ya giza, ninaipinga, pinga katika jina la Yesu, jina la Yesu. Kanyaga, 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 kanyaga katika jina la Yesu.
Naamuru kuachiliwa huru, kuachiliwa huru kwa afya yako, kuachiliwa huru kwa ndoa yako, kuachiliwa huru kwa maisha, kuachiliwa kwa kazi, kuachiliwa kwa uchumi, kuachiliwa kwa elimu, kuachiliwa kwa pesa, kuachiliwa kwa mapepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo tunatangaza ushindi wa Yesu kwa maisha kila mmoja. Leo tunatangaza ushindi wa Yesu kwa kanisa lako. Tunatangaza kurejeshwa wote ambao walikuwa wamechukuliwa na huyu mwovu ibilisi.
Hilo giza la mauti, hilo giza la kuzimu, hilo giza la mauti, hilo giza la majini, hiyo roho ya magonjwa, hivyo vifungo, hiyo mikataba, hayo maagano, haya vunjika, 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 haya vunjika, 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 haya vunjika, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Wapate kuwa huru, wapate kuwa huru katika jina la Yesu. Mipango ya shetani, mipango ya adui tunaharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mipango ya giza tunaivunja leo, tunaivunja katika jina la Yesu.
Piga, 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 fire
Tunafukuza pepo, fukuza majini, shetani na nguvu zake zote.
in the mighty name of Jesus.
Hudumia watu wako Baba, gusa watu wako.
I command you all the devil's kingdom.
Bwana mabwana, tunakuhitaji wewe, hudumia watu wako katika jina la yote yule ambaye amekuja kwenye semina hii asitoke kama alivyokuja.
Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Haya, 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 haya. Ninaona, ninaona, ninaona kuna mali iliyoibiwa inarudishwa, kuna heshima iliyoibiwa inarudishwa, kuna biashara iliyopotezwa, kuna biashara iliyotiwa hasara inaachiliwa.
Kila mmoja akapokee, kila mmoja akapokee kutoka kwako Baba. Saidia watu wako Baba, saidia watu wako.
Watoto wadogo wanaopotezwa kwa nguvu za giza, kwa nguvu za uchawi, wanarejeshwa, wanakombolewa, wanakombolewa.
Neema yako Bwana tunahitaji katika maisha yetu. Fungua watu wako Bwana, fungua watu wako Bwana, tetea watu wako, tetea watu wako katika jina la Yesu.
Roho wa uzima, kama Ramamosa kataremamosa lindore babosia katarabamosa lendore bakosia hanarababosa koterema katarema masaya.
Moto wa Roho Mtakatifu tunaomba ukawake mahali hapa, na yeyote yule ambaye alikuwa ameteseka, mateso yaishe leo katika jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu, naiona nguvu ya uweza, uweza wa Roho Mtakatifu, naiona nguvu ya uweza, nguvu ya uweza imeshuka kukusaidia, imeshuka kukusaidia.
Umaskini uondoke leo katika jina la Yesu. Mashambulizi yakaishe leo katika jina la Yesu. Leo tunatangaza uwezo ulio ndani ya Yesu, uwezo na ushindi unaopatikana ndani ya Yesu.
Malaika wa Bwana wameshuka sasa, malaika wa Bwana wameshuka sasa na upanga, upanga, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana unafyeka, unafyeka mapepo, majini kwa jina la Yesu aliye hai.
Baba, saidia watu wako Baba, saidia watu wako, jibu mahitaji ya watu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo toka, pepo, pepo toka, toka, toka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Saidia watu wako Bwana, saidia watu wako Bwana, gusa watu wako, gusa watu wako.
Fire, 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 fire. Fire, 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 fire.
Ni wakati Bwana wa kufanya leo mapenzi yako, ni wakati wako Bwana wa kujitukuza.
Moto, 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 moto. Moto, moto.
Tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe ukafanye yaliyo mapenzi yako.
Moto.
Bwana mabwana, saidia watu wako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Rama Musa tarana Musa.
Asante, asante, asante.
Hebu nisikilize sasa. Nisikilize sasa. Tunakwenda kuvunja kalenda. Tuvunje kalenda. Kalenda zote za mashetani zinazofanya uharibifu kwenye maisha yako, zinazoharibu kijiji chetu hiki, zinazoharibu wanawake wanaoenda kujifungua, zinazoiba watoto, zinazopoteza watu kwa mazingira tatanishi, zinazochukua thamani ya watu na kuwafanya wasifanikiwe. Hizo kalenda hizo, hayo majini hayo, hayo majini hayo. Yesu alisema nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, ya kukanyaga nyoka na nge. Nyoka ni mapepo yote, nge ni mashambulizi yote ya shetani. Kwa jina la Yesu aliye hai, inua mkono wako juu namna hii. Sasa tamka tena maneno haya, Sema kwa jina la Yesu, jina la Yesu, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge,
Kwa jina la Yesu, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, ya kukanyaga madhabahu zote, umiliki wote wa nguvu za giza, haijalishi vikao vya mapepo vimeamua nini, haijalishi ajenda za wachawi zimefanya nini, leo
madhabahu zote, umiliki wote, wa nguvu za giza, haijalishi vikao vya mapepo vimeamua nini, haijalishi agenda za wachawi zimefanya nini, leo leo ninazivunja hizo kalenda, hizo kalenda, hiyo mipango, hiyo mikakati iliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho, juu ya maisha, juu ya haki, juu ya kazi, juu ya uchumi, juu ya afya, kwa jina la Yesu, majeshi yote, majeshi yote ya pepo wabaya wanaosimama na kalenda, kalenda ya alfajiri, kalenda ya mchana, kalenda ya jioni, kalenda ya usiku, kalenda ya usiku, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, utawala wao ninauvunja, ninauvunja kwa jina la Yesu.
nimezivunja hizo kalenda, hizo kalenda, hiyo mipango, hiyo mikakati iliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho, juu ya maisha, juu ya haki, juu ya kazi, juu ya uchumi, juu ya afya, kwa jina la Yesu, majeshi yote, ya pepo wabaya wanaosimama na kalenda, kalenda ya alfajiri, kalenda ya mchana, kalenda ya jioni, kalenda ya usiku, kalenda ya usiku, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninauvunja, ninauvunja kwa jina la Yesu.
Haya, vunja, vunja kalenda hizo, vunja, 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 vunja mashauri yao yote, mipango yao yote, mikakati yao yote, maagano yao yote, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Ninavunja, ninavunja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, tunateketeza, Baba, tunaharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunakataa kila kalenda ambayo imepangwa na huyu mwokozi.
Hata walioshikiliwa mateka, ninaagiza waachiliwe, ninaagiza waachiliwe, ninaagiza waachiliwe, ninaamuru waachiliwe, ninaamuru waachiliwe, ninaamuru waachiliwe kwa jina la Yesu. Naamuru moto, moto wa urejesho, moto wa ukombozi, moto wa urejesho, moto wa ukombozi, kwa jina la Yesu aliye hai.
Tunaipinga mchana huu, tunaipinga kwa watu wako katika jina la Yesu.
Tawala za majini ya anga, majini wakuu wa anga, majini Arishomili, majini Sharifu, majini Maimuna, majini Marohani, majini Kimsi, kwa jina la Yesu aliye hai, nasambaratisha hiyo nguvu yake, hiyo nguvu yake.
Ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakataa, tunakataa
Piga, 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 vunjika.
katika jina la Yesu, tunaharibu kazi zake zote katika jina la Yesu. Leo hii tunatangaza ushindi, tunatangaza ufungulivu, tunatangaza amani kwa watu wako.
Utawala wote, utawala wote wa magonjwa, utawala wote wa ndoa za majini, utawala wote wa umasikini, utawala wote wa mateso, wa vifungo, vunjika, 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 kwa jina la Yesu aliye hai.
Tawala kanisa, tawala kanisa, tawala kanisa, tawala watu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya! Mipango ya shetani, mipango ya kimapepo tunavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu.
Majini ya wizi, majini ya wizi na uharibifu,
Lakini pia tunakataa tabia za asili kutawala ndani ya kanisa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunatia na kuondoa vinyago vyote vya shetani katika maisha yetu, kwenye mioyo yetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, majini yote, majini yote, mali.